Kiungo wa wekundu wa Msimbazi Simba Sharaf Eldin Shiboub anasubiri huruma tu ya serikali ya Sudan ili kuweza kurejea nchini Tanzania kuendelea majukumu yake katika kikosi cha mabingwa tetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Wekundu hao wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club walishazungumza mengi kuhusiana na Shiboub kurejea nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na jinsi na namna ambavyo amekwama, lakini mapambano yanaendelea kufanyika na huenda akarejea nchini muda na wasaa wowote. Tutamsikia pia Haji Sunday Manara akizungumzia kuhusiana na mikakati na mipango anayoifanya kuweza kuhakikisha kwamba mchezaji huyo anarejea hapa nchini Tanzania mapema iwezekanavyo. Shiboub kwa sasa yuko nchini kwao Sudan mara baada ya serikali ya Tanzania kusimamisha shughuli za michezo Machi 17 mwaka huu kutokana na hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona, homa ya mapafu. Japo kwa sasa shughuli za michezo zimeruhusiwa hapa nchini, lakini huko Sudan bado hakuna ruhusa ya kutoka au kuingia kutokana na janga la virusi vya korona, majanga hilo la korona. Kutokana na hali hiyo, Shiboub amekwama huko akisubiri wapo waziri mkuu wa Sudan ambaye pia ndiye kiongozi mkuu wa serikali ya nchi hiyo Abdallah Hamdok ambaye atafungua mipaka. Katika kikosi cha Simba tayari nyota wote wa kimataifa wamewasili Tanzania, akiwamo Meddie Kagere kutokea Rwanda, Francis Nyambura Kahata kutokea Kenya, Clatous Chota Chama kutokea Zambia, Luis Miquissone kutokea Msumbiji, ambaye akikosekana Shiboub pekee. Meneja wa Simba Patrick Imam ameambia vyombo vya habari kwamba kuna ugumu wa kumpata Shiboub kutokana na mazingira yaliyo nchini kwao. Shiboub yuko kwenye nchi ambayo imekuwa na sheria ngumu ya mipaka imefungwa kutokana na janga la corona, hivyo ni ngumu kwake kuweza kurejea kwa wakati ambao tulikuwa tunatarajia. Tumejaribu kuwasiliana na serikali ya Sudan kama tulivyofanya kwa wenzake, lakini tumeonekana bado kuna ugumu, hivyo tunasubiri hadi waondoe zuio kutoka ama kuingia pia lockdown ndio arejee, lakini kutokuwepo ama kutokuwepo kwake hakutazuia timu kupata kile inachohitaji, amesema Rweyemamu, ambaye amesema Simba ina wachezaji wengi, hivyo wanapata ushindi katika michezo yao na kuchukua taji la ubingwa ambalo wana hamu la kulitoa mara ya tatu mfululizo. Shiboub amesajiliwa na Simba msimu huu kwa kandarasi ya mwaka mmoja akiwa ameifungia timu hiyo mabao mawili na kutoa pasi 6 za mabao. Nazungumzia assist. Haji Sunday Manara huyu hapa akieleza kuhusiana na mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba kupitia pale Khartoum wanaweza kumrejesha Shiboub ambaye kwa kiasi kikubwa ni mchezaji ambaye kwa kiasi kikubwa amepata nafasi, kwa sababu ukiangalia akitoka yule top assister, namzungumzia yule ambaye ni master assistants, namzungumzia Chama ambaye ana assist 8, anafuata yeye mwenye assist 6. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye mchango mkubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba hajapata nafasi nyingi sana ya kucheza katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Tumsikilize Haji Sunday Manara, utafumua fumuaje ule mpaka wa Khartoum na kuweza kutua kwake nchini kama walivyofanya kwa mpaka wa Zambia, Kenya, Rwanda.
Poa, niko poa, niko poa.
Mnyama vipi, ametulia?
Mnyama yuko vizuri, yuko bie. Tuna
Manake mna mechi ngapi nyinyi? Mna mechi karibu 5 nyinyi ili mtawaze ubingwa nyinyi.
tano nyingi, nne, nne, nne.
Mtaweza Mtaweza nyinyi kushinda hizo au maneno tu Haji?
Kwanza tumejipanga na kiukweli nikwambie, hata asubuhi hii nilikuwa naongea na daktari wa timu, nazungumza na manager wetu Patrick.
Ndio.
Hali ya camp kwanza iko shwari sana kiasi cha kwamba sasa hivi unajua kuna ushindani, zimebaki mechi chache kama 10.
Ndio.
Kwa hiyo wako wachezaji ambao wangependa kuendelea kuwepo Simba, wangependa wengine kuextend mikataba yao.
Ndio.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha mechi 10 kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa kugombea namba kwanza. Na manager ameniambia spirit kwenye timu iko juu sana miongoni mwa wachezaji.
Ndio.
Na cha kumshukuru Mungu ni kwamba kikosi chote kimekamilika isipokuwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye tunafanya juhudi baina ya leo na kesho tutumie njia nyingine kuifungua kutoka Khartoum kumleta Dar es Salaam. Maana ile Khartoum inabidi ifunguke atue atoke.
Ili huyu mtu atoke kule.
Kwa hiyo tunafanya jitihada kama ambazo tulizifanya kwa Clatous. Unajua Chama kwa mfano connection yake ya ndege ilikuwa ni hatari. Unatoka Lusaka unakwenda mpaka Addis alafu kuja, lakini aliweza kufika.
No.
Kwa hiyo tunataka kufungua hiyo ili tukamilishe ule mziki.